Yes bana, kutoka kwenye kurasa ya Instagram ya Esma Platnumz ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz, yeye ameandika jumbe ifuatayo: Guys, ifike mahala mnitue jamani, mimi sio wa kwanza kuwa na wakaka jamani, mnikome, sitaki kabisa, mpaka kuna muda najutaga, bora tungezaliwa wanawake. Naomba kama hamnaga vya kuandika ili mpate kiki zenu mnitoe, au sio bana? Then kidogo ambayo neno wameandika mbele hapo ni tata. And then akaendelea kusema kwamba ukisema hivi umemsema mtu, ukiimba unamfumbia mtu. Nimeamua kuishi maisha yangu, naomba mniache na maisha yangu please. Kila mtu ana maisha yake, naona mngekaa chini mkafuatilia maisha yenu kwanza. Nimewahama, ehe, nimewahama, niko zangu Snapchat, mnanifata huko huko. Akaendelea kuandika kwamba ifike wakati mjue mipaka yenu mwisho wapi. Unampenda mtu msapoti, humpendi mtu mu-unfollow hivyo. Yani wengine tushazeeka, tuna watoto wakubwa, hata hizo nguvu za kuchambana na watoto wadogo wa hatuna. Maana wengi mnaochamba humu ni watoto wageni wa Insta, mmekuja juzi, mnabwata bwata ovyo. Timu za kuchamba zilikuwaga timu Wema, timu Zari. Mtu mzima anakuchamba, ukimview anakuzidi maisha, anakuzidi akili, kashaonja chumvi. Nyie watoto mnachamba, mnabwata, embu mnikome kwanza wote wanafiki. Ameandika hivyo Esma, and then akaendelea kuandika ndo maana Queen Darleen kawaacha na Insta imeingiliwa. Noma sana. So ameandika ujumbe mzito sana kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram, kwenye Insta story, na neno lake ambalo la kwanza ameandika ni kwamba ifike mahala yeye sio wa kwanza kuwa na wakaka. Na tunajua kwamba Esma Platnumz yeye bana ni mke wa Jembe One. Jembe One ni moja kati ya mtu wa entertainment ambaye pia anafahamika hapa nchini Tanzania na pia ni meneja na wa mavokali. So watu tunajua kwamba watu sometime huwa wanatupa lawama ama wanatupa vijembe kwa Esma kwamba anatoka na mkaka na vitu kama hizo, yani kama kamzidi umri, watu wanasema hivyo. Sasa Esma anasema kwamba ifike mahali muache hizo drama zenu. Na pia kulikuwa na uvumi uvumi hapo kidogo nyuma na watu walikuwa wanasema kwamba Esma Platnumz amkubali Zuchu. So Esma leo ameamua kuwafungukia yote kwamba ifike mahali mwache hizo mambo kwanza. Mnaochamba chamba wengi wenu ni watoto wadogo ambaye mmeanza kutumia Instagram juzi. So umeuelewa ujumbe wa Esma Platnumz? Dondosha comment yako hapo chini. Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread pamoja na X. Tunapatikana katika Cawabe Media.